Habari za muda huu ndugu mtazamaji, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, siasa, burudani, habari za kijamii kila siku, lakini inakusogezea habari moto moto kutoka pande zote za dunia. Hii ni World Trending TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya. Gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Naam, sakata la klabu ya Young Africa na TFF ama bodi ya ligi bado ni zito, mambo ni bado magumu, ngoma ngumu kwa pande zote mbili, huku msimamo wa klabu ya Young African ukiwa ni ule ule wa kuto kucheza mechi namba 184 ama dabi ya Kariakoo ambayo imepangwa kupigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 15, ambapo klabu ya Young African kupitia afisa habari wake Ali Kamwe wanasema kwamba sisi kama klabu ya Young African tuna mambo makuu matatu ambayo yakifanyiwa kazi na bodi ya ligi, basi sisi tuko radhi kuingiza timu uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 ili kwenda kucheza na mtani wetu, na la sivyo ikitokea hakuna mabadiliko yoyote ya kile ambacho sisi tumekiomba, basi tutaendeleza msimamo wetu huu huu wa kuto kucheza mechi hiyo namba 184. Klabu ya Young African inasema inahitaji jambo la kwanza, bodi ya ligi ijiuzuru, lakini pia rais wa TFF Wallace Karia ajiuzuru pia. Lakini jambo la tatu ambalo wamesisitiza, wanahitaji haki itendeke baina ya timu za Tanzania. Inaonekana usimamizi wa TFF unaendeshwa kimabavu na unaendeshwa kidikteta, huku wakipendelea upande mmoja. Afisa habari wa klabu ya Young African anasema msisitizo mkubwa wa klabu ya Young African, yasipofanyiwa kazi mambo hayo matatu, basi hatutashiriki mchezo wowote ambao uko mbele yetu wa ligi ya NBC. Lakini pia rasmi tunasema kwamba hatutashiriki ligi ya NBC msimu ujao. Hayo ni mambo makuu ambayo klabu ya Young African wamezungumzia. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.